Tuvusha salama. Rais Samia ni mwanamke shujaa, kazi itaenda mbele. Tuna imani nawe, kazi iende mbele mbele. Tuna imani nawe, kazi isonge mbele mbele.
Hakika Mungu ana mipango yake, katoka Superman kaja Superwoman, woman. Naiona Tanzania mpya, nchi mpya, uchumi wakati mbele kwa mbele tusonge. Naiona Tanzania mpya, nchi mpya, uchumi wakati mbele kwa mbele tusonge.
Karibuni sana katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kuja waandishi wa habari wenzangu, na kama mlivyoarifiwa, mkutano huu zaidi ni kuzungumzia safari ya Mheshimiwa Rais ya Oman na faida zake. Na mbele yangu kama mnavyoona nitawatambulisha. Tunaye Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, Waziri Mashimba Ndaki, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Kennedy Hosea ni Kamishna wa Elimu ya Juu, Mheshimiwa Noel Luoga, Mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa, Mheshimiwa Christine Mwakatobe, Mkurugenzi wa Kampuni ya Maendeleo Uwanja wa Ndege wa Kimataifa Kilimanjaro, na vile vile Mheshimiwa Benjamin Mihayo, yeye ni mwanasheria wa Bodi ya Utalii. Wageni waalikwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunaye Balozi Hemed Mgaza hapa, mkurugenzi idara ya Mashariki ya Kati, vile vile Balozi Mindi Kasiga, mkurugenzi kitengo cha mawasiliano serikalini. Wageni waalikwa kutoka Wizara ya Nishati, Wizara ya Maliasili na Utalii, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwa hiyo kama ilivyo desturi, nitaanza kutoa kwa ufupi tu. Nitajitahidi niwe kwa ufupi sana safari nzima ya Rais Oman. Halafu baada ya hapo vile vile tutapata mukhtasar tu wa Royal Tour ambapo imefikia mpaka sasa, na Profesa Kahyarara ndio atawasilisha, halafu mtapata nafasi ya kuuliza maswali. Kwa hiyo huu mukhtasar utakusaidieni kujua maswali gani ambayo mngependa kuuliza. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya ziara Oman takriban kama siku tatu. Alipokelewa na mwenyeji wake Sultan Haitham bin Tariq Al Said, na kwa kiwango kikubwa walizungumzia mahusiano ambayo wamekuwa nayo kwa miaka na mikaka, lakini jinsi ya kuimarisha zaidi uhusiano wao hasa kibiashara. Katika mambo ambayo walikubaliana kuwa ni vyema usafiri wa meli ukaimarishwa, ambapo utaunganisha moja kwa moja bandari za Tanzania na Oman. Vile vile umuhimu wa kufanyika mikutano ya tume ya pamoja ya ushirikiano inaitwa JPC. Mkutano wa kwanza na wa mwisho ambao ulifanyika mwaka 2013 hapa hapa Tanzania kati ya Oman na Tanzania. Jambo jingine ambayo walizungumzia ni avoidance of double taxation, yani kutotoza kodi mara mbili. Kwa hiyo bado linajadiliwa, lakini linaonekana lina maendeleo mazuri. Naye Sultan Haitham naye alikuwa na yake katika lengo lake hasa kushirikiana katika miradi mbalimbali kwa faida ya pande zote mbili. Ameonyesha kuwa anataka vile vile kuwepo kwa namna moja au nyingine kuhusiana na mradi wa bandari ya Bagamoyo. Bado kuna mazungumzo na yuko tayari hasa vile vile kwenye ujenzi wa kituo cha utamaduni wa kisiasa ambao kama mambo yote yakienda sawa utajengwa jijini Dodoma. Walikuwa vile vile na mazungumzo ya faragha ambayo baadaye tena tulifahamu nia ni kuanzisha kamati ndogo ya kusimamisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili hasa katika siasa, uchumi, biashara na uwekezaji, na vile vile kuanzisha mfuko wa pamoja maalum wa pamoja uwekezaji kati ya nchi hizo mbili. Mambo kadhaa ambayo mheshimiwa alimwambia mwenzake Sultan Haitham kwamba wameyashughulikia ni kuweka mazingira ya uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kuondoa kodi zenye kero, vikwazo visivyo vya kodi na kuweka mfumo rafiki wa ukusanyaji kodi kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuvutia na wawekezaji zaidi waje Tanzania. Katika ziara yake alitembelea au alifanya mazungumzo na viongozi na watendaji wakuu wanawake CEOs Waliopo serikalini na sekta binafsi Oman. Vile vile kulikuwa na kongamano kubwa la wafanyabiashara kutoka Tanzania na Oman ambao walibadilishana mawazo mbalimbali na jinsi ya kuimarisha biashara, uwekezaji na kadhalika kati ya nchi hizo mbili. Alikutana na waishio ughaibuni, Watanzania wanaishi ughaibuni, yani diaspora, na amesisitizia Rais Samia amesisitizia kufungua akaunti za benki hapa Tanzania, kwa hiyo wawekeze zaidi hapa, na taasisi nyingi za hapa Tanzania zilikwenda vile vile kujitangaza na kuonyesha fursa ambazo zipo, kwa mfano NHC, CRDB, NBC, NMB na Benki ya Posta. Vile vile Mheshimiwa alipata fursa kutembelea makumbusho ya taifa ya Oman na kituo cha matibabu cha watoto wanaougua saratani cha Dar Al Hanan. Hicho hasa kinamilikiwa na diaspora, ndio faida mojawapo za watu wa diaspora. Ni Mtanzania lakini anamiliki hicho kituo huko na anasaidia sana watoto wenye saratani. Na vile vile alitembelea shirika la posta la Oman. Wako mbali sana katika huduma zao za kisasa na hasa kidijitali. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kujifunza na nchi za wenzetu zinafanya vipi. Wakati wa hiyo ziara kulikuwa na hati za makubaliano au tunasema memorandum of understandings ambazo zilisainiwa. Ya kwanza ilikuwa ushirikiano katika masuala ya nishati kwa lengo la kukuza taaluma, utaalam na kuendeleza sekta za nishati na umeme jadidifu. Nyingine ni hati za ushirikiano katika elimu ya juu kwa lengo la kubadilishana uzoefu na wataalamu wa sekta ya elimu, wanasayansi na watafiti wa pande zote mbili, yani Oman na Tanzania. Vile vile hati za makubaliano kati ya nchi hizo mbili katika sekta ya utalii, lengo kuwahamasisha wawekezaji wa Oman wawekeze hapa nchini na pia kuwavutia utalii, na vile vile kuwekeza nchini pamoja na kujenga hoteli za nyota 5, uhifadhi wa vivutio vya utalii na kubadilishana mafunzo ili kuongeza idadi ya watalii wanaokuja kutoka Oman. Hati nyingine makubaliano ni katika masuala ya makumbusho ya taifa. Na hii ni kubadilishana uzoefu katika nyanja ya historia, vile vile kuimarisha maabara na maeneo ya kuhifadhi kumbukumbu na kusaidia kuongeza ujuzi kwa wataalamu wa Tanzania katika kuhifadhi. Na wamekubaliana vile vile kutakuwa na ushirikiano wa utafiti wa maeneo ya kihistoria kati ya Oman na Tanzania. Kama nilivyosema mwanzo, kumekuwa na ushirikiano kwa miaka na mikaka. Vile vile ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zilisainiwa hati nyingine 4 za makubaliano kati ya taasisi za serikali za Tanzania na Oman. Hati za makubaliano baina ya Mamlaka ya Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman. Hii ili kusaidia kubadilishana uzoefu na kutangaza pia vivutio vya uwekezaji. Hati nyingine za makubaliano ni uendelezaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro na kampuni ya usimamizi wa viwanja vya ndege ya Oman. Kwa hiyo kampuni ya serikali ya viwanja vya ndege Oman Airports inayosimamia viwanja vya ndege imeingia makubaliano na kampuni ya maendeleo ya viwanja wa kimataifa Kilimanjaro KADCO. Lakini vile vile katika wanalengo hilo la baadaye, lakini mazungumzo yameshaanza, ni uendelezaji wa kanda maalum ya kiuchumi ya usafiri, yani Special Economic Zone. Lengo hasa ni nini? Ni kuchochea shughuli za kiuchumi, hasa viwanda maalum vinavyozalisha bidhaa zinazoweza kubebwa kwa kutumia usafiri wa anga, uchakataji wa nyama, samaki na biashara za mboga mboga na vile vile matunda. Na pia katika haya makubaliano walio sign wamekubaliana miradi mitatu. Wa kwanza ni ujenzi wa hoteli ya nyota 5. La pili ni ujenzi wa business complex, yani shopping mall, yale maduka makubwa makubwa. Na la tatu ni General Aviation Terminal, yani jengo la watu mashuhuri na sehemu ya maegesho ya ndege. Hilo tayari wameshatia saini. Faida ni nyingi tu, ajira bila shaka za moja kwa moja kwa Tanzania na ajira zisizokuwa za moja kwa moja vile vile kwa Tanzania, kuongeza kipato kwa serikali kutokana na kodi mbalimbali na kuongeza kipato kwa KADCO yenyewe na hatimaye kuongeza mchango wake kwenye mfuko mkuu wa serikali na kusogeza pia baadhi ya huduma kwa wananchi. Lakini pia lengo jingine ni kuuza kwa kiwango kikubwa biashara za nje kwa kutumia fursa ya nchi ya Oman, ambayo kwa Oman peke yake na mtandao kuunganisha vituo zaidi ya 200 duniani. Kwa hiyo bila shaka hilo ni jambo zito. Huu mradi pia utatoa fursa nyingi za ajira katika mikoa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga. Ni hayo kwa sasa. Hati nyingine makubaliano ni baina ya kampuni ya Ranch za Taifa ya biashara ya mifugo na mazao ya mifugo ikiwemo Albashair kuwekeza hapa nchini Tanzania pamoja na kununua mifugo hai na nyama kutoka NARCO. Mazungumzo zaidi yataendelea na makubaliano halisi ya miradi itakayotekelezwa hutumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300 Kuagiza matunda na mboga mboga kutoka nje. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo kuna Tanzania inaweza ikafaidika. Wizara ya Nishati katika mkutano huu nao ulikuwa na malengo yake mahsusi. Kwanza, kuelezea fursa zilizopo Tanzania katika sekta ya nishati na jinsi gani nchi hizo mbili zinaweza kushirikiana, kuitangaza Tanzania vile vile kama kitovu cha nishati hasa kwa nchi za Mashariki na Kati. Tanzania kujifunza kutoka nchi ya Oman jinsi walivyotekeleza mradi wa gesi ya kimiminika liquefied natural gas kwa zaidi ya miaka 20. Nadhani kama mmefuatilia juzi tu hapa hata Tanzania imeanza nani za awali, hatua za awali za kupata nayo liquefied natural gas. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hatua nzuri tu, na kutangaza fursa za uwekezaji na ushirikiano katika sekta ya nishati, na ndo amesign hati hiyo. Mafanikio hasa ambayo yamepatikana katika wizara hiyo ya nishati ni kwamba kuonyesha utayari kwanza kwamba Tanzania iko tayari kuchukua hatua kubwa za maendeleo kwa kutekeleza miradi mikubwa kama uendelezaji miundombinu ya bandari ya kupokea na kuhifadhi mafuta. Vile vile kuanzisha mahusiano ya kimkakati kati ya kampuni za kitaifa za mafuta ya Oman na Tanzania kwenye hiyo sekta ya mafuta, na kupewa fursa ya kupeleka wanafunzi Oman wa Tanzania kujifunza, kwa sababu wenzetu tayari ni wazoefu. Kwa hiyo hiyo ni fursa nzuri, na kupata fursa zaidi ya kujifunza kuhusu best industry practices kwenye mradi huo wa LNG. Na mwisho kabisa mkataba mwingine ni Wizara ya Elimu ya Juu ya Oman na Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia ya hapa Tanzania. Kikubwa ambacho wamekubaliana ni ushirikiano, kubadilishana wahadhiri, wanasayansi, watafiti, wabunifu na waendeshaji wa elimu ya juu, na pia kubadilishana wanafunzi wa shahada za awali na pia uzamili. Jengine ni fursa za masomo, yani scholarships au ufadhili ambayo itatolewa kila mwaka na Wizara ya Elimu ya Juu ya Oman kwa ajili ya Watanzania kusoma katika vyuo vikuu vya Oman. Na vile vile lakini Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia hapa Tanzania nayo itatoa ufadhili, yani scholarship kwa ajili ya wanafunzi wa Oman kuja Tanzania kusoma Kiswahili, historia, archaeolojia ya pwani, yani coastal archaeology. Jengine ni kubadilishana machapisho mbalimbali na pia kushiriki kwa pamoja mikutano ya kitaaluma, kubadilishana zana za kufundishia ikiwemo vitabu, majarida na mifumo ya tehama ya utafiti na ufundishaji elimu ya juu na pia ubunifu, na kuanzisha ushirikiano moja kwa moja kati ya taasisi za elimu ya juu ya Oman na vile vile za Tanzania. Kwa hiyo kwenye elimu hapo inaonekana kutakuwa na faida kubwa, na pia mashirikiano katika ufundishaji lugha za nchi zote mbili. Wanufaika hasa wa swala hili au makubaliano haya ni taasisi za elimu ya juu, wahadhiri, watafiti, wakufunzi na wanafunzi wa elimu ya juu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi nimejitahidi kuifupisha hiyo. Hayo ndo mambo ambayo yamefanyika nchini Oman. Ni siku mbili tatu, lakini mambo mengi, makubaliano mengi yameweza kufikiwa. Kwa hiyo kabla hatujaruhusu maswali, ningependa kumkaribisha Profesa Kahyarara aje kidogo atuelezee masuala ya Royal Tour mpaka sasa yamefikia wapi. Karibu sana Prof.
Habari za asubuhi. Kazi yangu ni ndogo, ni kuelezea tulipofika kwa hivi sasa. Nitazungumzia kidogo tulipofika hivi sasa katika Royal Tour, lakini kwa kifupi sana ni mshukuru Zuhura kwa kuzungumzia swala la Oman, kwa sababu wizara yetu ilishiriki moja kwa moja katika kuandaa private sector na baadhi ya MOU zilizosainiwa. Kufafanua kidogo, hii KADCO, mkataba uliosainiwa kati ya Oman Airports na KADCO unalenga katika kuongeza hizi kanda maalum za kiuchumi kwa kutumia viwanja vya ndege. Tuna viwanja vya ndege, tuna Songwe, tuna Kia, Mwanza na Chato. Kwa wenzetu wa Oman wanaona fursa kubwa ya kutumia viwanja hivi kukuza biashara kati yetu. Kwa hiyo tunafurahi mkataba mmoja umesainiwa, lakini bado wenzetu wa viwanja vya ndege TAA wapo katika mazungumzo, utasainiwa mwingine kwa ajili ya Songwe na Mwanza. Na lengo kama alivyozungumza Zuhura, Ni kuweka kanda maalum za kiuchumi kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikarushwa kwa kutumia ndege katika nchi za mashariki ya mbali. Wenzetu Oman wana mtandao mkubwa katika nchi zaidi ya 200. Kwa hiyo tukiweza kufikia hilo soko tutakuwa tumefika sehemu kubwa. Lakini vile vile katika mikataba iliyosainiwa tumeona hoteli ya nyota 5 inajengwa kupitia KADCO. Kwetu sisi tunadhani ni sehemu kubwa ya kuongeza uwezo wetu wa kupata faida kubwa tulizopata katika Royal Tour. Sasa niunganishe katika hapo kwa kifupi tulipofika. Baada ya Royal Tour tumekuwa tukifanya tathmini ya kina katika muda mfupi, katika siku moja, katika wiki moja na mwezi. Matokeo tulionayo hivi sasa ni kwamba wageni wameongezeka sana, watalii wameongezeka sana, na vile vile wawekezaji katika sekta hii wameongezeka sana. Na vipimo tunavyotumia kwa kifupi, wenzetu wa mahoteli wanaangalia zile occupancy rates. Hesabu tulizonazo mpaka juzi kwa Dar es Salaam wanasema ongezeko ni 280% ukilinganisha na kabla ya COVID, wakati wa COVID na mabadiliko yanaonekana hivi sasa. Na kwa Arusha ni 340 katika vipimo wanavyovitumia, lakini sisi kwetu ni kiashiria tu kwamba msukumo ni mkubwa, ongezeko ni kubwa na tujiandae vipi. Lakini vile vile wenzetu wa viwanja vya ndege wana vipimo vyao, wanaangalia miruko ya ndege, wametumia uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam. Na kwenyewe takwimu zinaonyesha kwamba hiyo miruko imeongezeka sana na wageni wanaopita uwanja wa Dar es Salaam vile vile wameongezeka sana. Kiashiria kingine ni ndege zinazokuja nchini katika vipindi kabla ya COVID, baada ya COVID, baada ya Royal Tour. Na kwa taarifa walizotupatia jana ni kwamba mashirika mengi yameongeza sana ndege zinazokuja. Na mifano michache wamelinganisha Juni 2021 na Juni mpaka tarehe 25 jana. Mashirika makubwa kwa mfano Fly Dubai zilikuwa ndege 10, sasa 14. Oman Air zilikuwa ndege 2, sasa ndege 7 kwa wiki. Kenya Airways zilikuwa 19, sasa 22. Egypt Air wamebaki pale pale, lakini kuna ndege nyingine Emirates zilikuwa 3, zilikuwa 4 zinakwenda 7 kwa wiki. Turkish Air zilikuwa 4 zinakwenda 7, lakini wanaendelea kufanya hizo recordings, lakini kwa ujumla wake wanasema hizo ndege zimeongezeka kwa wastani wa 93 kwa wiki mpaka 124 kwa wiki, lakini bado tunafanya hiyo tathmini. Lakini kwa upande wa uwekezaji tumeangalia wawekezaji wameongezeka sana, na hasa kutoka Marekani. Kuna wawekezaji wakubwa wanaleta zile brands za Kimarekani zinaanza kuingia katika demands za kuwekeza hapa nchini, na kuna mwekezaji mkubwa ambaye anataka kuwekeza Serengeti, Ngorongoro, Arusha, Zanzibar, Mwanza na Dar es Salaam, na tayari ameshafikia level ya kufika kituo chetu cha uwekezaji cha TIC. Kazi inaendelea, na juzi tulikuwa na mwekezaji huyo katika ofisi yetu pale Dodoma, alisema by 2024 wanataka kuwa wamekamilisha ujenzi wa hayo mahoteli. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo tumejiandaa nalo, lakini katika muda mfupi tumesema mahoteli yote ambayo yalikuwa yamefungwa tuangalie kwa nini yalikuwa yamefungwa na yafunguliwe. Kwa bahati nzuri kwa Dar es Salaam nadhani mahoteli yote yapo katika kufunguliwa au yatafunguliwa. Rotana wamekwisha fungua, Southern Sun wapo katika maandalizi ya kufungua, Double Tree itafunguliwa na watabadilisha brand, watakuwa Delta Marriott ambayo ni brand ya Kimarekani vile vile. Ni msukumo unaotokana na Royal Tour. Lakini tumeangalia kuna brands nyingi zinakuja hasa kutokea US. Ni kitu ambacho tuliona ni vizuri tuki report, lakini tuhakikishie kwamba tunafuatilia kwa ukaribu. Pressure zinaongezeka, lakini na sisi tunaongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakija tujue watakwenda wapi. Wenzetu wa TANAPA wamekwisha toa taarifa ya ni wapi wawekezaji wanatakiwa. Kwa hiyo sisi wanapokuja TIC immediately wanaungana na watu wa TANAPA kuhakikisha wanapatiwa sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba hii ni sehemu ya economic diplomacy. Royal Tour tumeona mafanikio yake ni makubwa na imeongeza sana, imechochea sana uchumi wetu, Imesosea sana katika masuala ya kibiashara. Na kwa takwimu za juzi kama mkifuatilia, mauzo yetu ya nje sasa yamefika dola bilioni 10. Dola bilioni 10 ni figa kubwa sana. Bahati nzuri waandishi wa habari mko hapa, ni kitu cha kufanyia tathmini na kuangalia inamaanisha nini katika uchumi wetu. Lakini vile vile tunaangalia viashiria vingine. Uwekezaji umepanda sana. Tulikuwa tunafanya tathmini tangu March mpaka jana, tumefikia dola bilioni 9. Hiyo ni thamani kubwa sana ya uwekezaji ndani ya muda mfupi kama huo, lakini tunaangalia na impact yake nini katika employment na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi tulitaka kutoa hiyo taarifa kwamba kweli Royal Tour imekuwa na matokeo makubwa, lakini vile vile tunajiandaa kwa mafanikio hayo kwa kuhakikisha kwamba kuna sehemu za uwekezaji, tunavutia wawekezaji wakubwa na tunaongeza uwezo wetu wa kuwahudumia. Kwa hiyo kwa kifupi tulitaka tutoe hiyo taarifa kwamba tunaendelea katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunapata faida kubwa zaidi tuliyotegemea katika Royal Tour, kuongeza utalii, kukuza biashara na kuvutia viwanda. Asanteni sana.
Shukran sana Profesa kwa maelezo hayo. Tafadhali. Sasa waandishi wa habari, zamu yenu sasa, baada ya kusikia masuala hayo ya Royal Tour na vile vile hati za makubaliano zilizosainiwa Oman. Yoyote ambaye anataka kuuliza swali, karibuni sana. Mike mtaletewa. Ambaye anataka kuuliza swali anaweza kunyosha mkono akajibiwa. Hapa wako wataalamu wote, mawaziri na kama nilivyowaambia makamishna elimu ya juu, wakurugenzi. Kwa hiyo kama unataka kuuliza swali lolote litajibiwa kulingana na Royal Tour na vile vile hati za makubaliano. Kuna yeyote anataka kuuliza swali? Umenyosha mkono eh? Kuna mkono. Unyoshe vizuri zaidi uonekane. Asante.
Asante. Naitwa Mariam Mziwanda, natokea Uhuru Media Group. Mwanzoni kabisa Zuhura wakati anatoa maelezo alisema kwamba mradi wa bandari ya Bagamoyo mazungumzo bado yanaendelea. Tunataka kujua kwenye mradi wa Bagamoyo nini bado ni changamoto na kuna vikwazo vipi na vipi kuendelea. Lakini pia Profesa hapa ameeleza kwamba mauzo yamepanda, mauzo ya nje mpaka kufikia dola bilioni 10. Je, hii ni kutoka kiasi gani? Sababu hii tumeambiwa imepanda baada ya Royal Tour. Je, kabla ya Royal Tour mauzo yetu yalikuwa kiasi gani na uwekezaji kufikia dola bilioni 9 ni kutoka kiasi gani? Tunataka kumlinganisha tumetoka wapi tuko wapi.
Mimi naitwa Henry, natokea TBC. Profesa amezungumzia kwamba kuna mahoteli ambayo mengine yako mbioni kufunguliwa na mengine tayari yameshafunguliwa na mengine amezungumza kama Double Trio ipo tayari wanachukua Marekani, lakini nilikuwa nataka nijue sasa serikali inakuja na mikakati gani ya kuhakikisha kwamba ile hali iliyokuwa hapo mwanzo haijirudii, ukiachilia mbali COVID, lakini kabla ya COVID kulikuwa na kuna kulegalega kiasi fulani.
Kuna mkono mwingine upande huu naona. Naona ya Royal Tour yamepamba moto.
Okay. Asante. Kwa majina naitwa Gwamaka, natokea Nipashe. Profesa, kwenye maelezo yako ulisema kwamba kuna mwekezaji ambaye anakuja kuwekeza katika mikoa ya Mwanza, Zanzibar, maeneo ya Ngorongoro. Tupate kwa ufafanuzi kidogo, ni kwenye maeneo gani anakuja kuwekeza katika hiyo mikoa yote na maeneo yote hayo?
Asante. Anayefuatia.
Yeah, naitwa Sauli Gilead, natokea Daily News. Yeah, katika ziara hii tunaona kwamba sekta ya nyama imetajwa na kwamba makubaliano yanaendelea kwa ajili ya kuweza kuexport nyama kwenda Oman, lakini hata hivi karibuni Saudi Arabia wame lift ban ya Tanzania kupeleka nyama kwenda Saudi Arabia. Lakini changamoto tunaangalia kwamba kwa wafugaji na processors, je, wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba Tanzania tunazalisha nyama zaidi yenye ubora na kuepukana na bani ambazo tunazipata kama zinazotokana na magonjwa na pia labda ubora wa miundombinu yetu ya kuchakata nyama? Asante.
Asante sana, hilo litajibiwa na Waziri Ndaki. Mwingine, kulikuwa na mmoja amenyoosha pale mbele.
Asante, naitwa Donald Mtani kutoka East Africa Television. Na swali moja kwa profesa na huenda linaweza likaenda kwa maeneo mengine zaidi. Hoja yangu ni kwamba nimesikiliza vizuri kuhusiana na uwekezaji mkubwa na matamanio ya watu wengi sana kutoka nje kuja ndani kufanya uwekezaji. Lakini ningependa kufahamu kwamba kama taifa tuna mikakati gani ya kuangalia kwamba hoteli zinazojengwa, je, watu wanaosoma hotel management taifa linaanza kuandaa kwa wingi huo kwa namna ambavyo nchi imewekeza zaidi? Kuna makampuni makubwa ya ndege yanayokuja, labda ma air hostess, waengineer, watu wetu wanaweza wakaanza kujiajiri kwenye maeneo hayo, ama baadaye waje tuanze kulia tena ajira, wanatoka nje watu wanakuja kuajiriwa kwenye kufanya hotel management ama upishi ama vitu kama hivyo. Ningependa kusikia kwenye eneo hilo. Asante.
Asante sana, labda tuyajibu hayo kwanza, alafu mtafikiria mengine. Lakini kama mlivyosikia, kuna hati nyingi sana zimesainiwa, kuna elimu ya juu kama mtakuwa na maswali pia, kuna nishati, kuna makumbusho, kuna uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kama mtakuwa na maswali pia, wote wataalamu wako hapa. Nadhani tuanze na Mheshimiwa Waziri Ndaki. Karibu sana pale ujibu swali lile la mifugo, halafu ataingia profesa, manake maswali kwake ni mengi zaidi.
Asante mkurugenzi na moderator wetu, habari ya asubuhi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ziara ya Mheshimiwa Rais kule Oman iliwakilishwa na kampuni yetu ya ranchi za taifa inayoitwa NALCO, na sisi tuliingia makubaliano na kampuni moja inayotajwa kwa jina la Al Bashir Yel ya Oman, na tunataraji kwamba makubaliano hayo yatasaidia kuongeza mauzo ya nyama kule Oman, lakini pia yataongeza fedha za kigeni kwa nchi yetu. Lakini pia tunatarajia makubaliano hayo yatasaidia kampuni ya ranchi za taifa kununua mifugo mingi kutoka kwa wafugaji wetu wa hapa ndani, kwa sababu kampuni pia itakuwa na uwezo wa kuuza wanyama hai kupeleka Oman. Kwa tunataraji kwamba wafugaji wetu pia wataongeza kipato chao kwa kuuza ng'ombe wao kwa kampuni ya ranchi za taifa, lakini pia kampuni ya ranchi za taifa itaongeza kipato chake kwa kuuza wanyama wale hai kule Oman. Lakini pia makubaliano ni kwamba kampuni za Oman zitakuja kuwekeza hapa nchini kwetu, hasa kwenye viwanda vya kuchakata nyama na mazao ya mifugo kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini kwamba wawekezaji kutoka Oman watakapokuja watasaidia sana kutengeneza ajira kwa ajili ya Watanzania. Sasa swali limeulizwa kama wizara ama serikali tumejipanga vipi kwa ongezeko hilo la soko, hasa ukijumlisha na kibali tulichopata Kutoka Saudia kwamba sasa tuna ruhusa ya kupeleka nyama kule. Kwanza ni shukuru sana serikali ya Saudia kutukubalia kuanza kupeleka nyama kule. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu mimi pia alinipa kibali kwenda Saudia na kwenda kuzungumza nao na kuona uwezekano wa kulift up ile bani iliyokuwapo ili kwamba tuanze tena kupeleka nyama kule. Tunawashukuru sana Oman, Saudia kwa sababu wamekubali kuondoa hilo zuio lililokuwapo. Sasa serikali tumejipanga vizuri. Kwanza tuna viwanda vinavyochakata nyama kama vinne sasa hivi nchi yetu. Na vyote kwa sababu ya soko kuwa finyu vilikuwa vinachakata nyama chini ya uwezo wake uliowekwa. Vilikuwa vinachakata nyama kama kiasi cha 20% mpaka 30% kwa uwezo wake wa viwanda hivyo. Kwa hiyo tunaamini viwanda hivi sasa kwa sababu ya kuongezeka kwa soko vitafanya kazi kwenye ngazi inayokaribia uwezo wake au kwa uwezo wake kabisa, kutegemeana na soko litakapokuwa limepanuka. Tunaamini soko la Oman litakuwa liko wazi, lakini soko pia la Saudia na lenyewe liko wazi, na masoko mengine ambako tayari tulikuwa tumeshaanza kupeleka nyama kama Kuwait. Kwa hiyo tunaamini tuna uwezo wa kupeleka nyama nje kwa sababu viwanda vyetu bado vina uwezo mkubwa uliosalia kuweza kukidhi haja ya soko linalopatikana. Lakini la pili, kama serikali pia tumejipanga kudhibiti hali za magonjwa na vigezo na kumiti vigezo vile ambavyo vinatakiwa ili tuweze kuuza kule nje. Saudia miaka 21 walitupa bani kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa hapo. Lakini kama serikali tumejipanga vizuri. Moja ni kwamba sasa tuna zoezi la kutambua na kusajili mifugo yetu nchi nzima. Wenzetu wanapenda sana kujua nyama wanayokula inatoka wapi, traceability. Kwa hiyo sasa hivi tuna zoezi hilo la kutambua mifugo yetu yote kwa njia ya kielektroniki, na zoezi hilo limekwisha kuanza. Mpaka sasa hivi tuna ng'ombe zaidi ya milioni 3 zimesajiliwa, lakini zoezi linaendelea na tunataraji kwamba mpaka Septemba upande hasa wa ng'ombe wote walioko hapa nchini wao wamesajiliwa ili ijulikane nyama anayokula Msaudia, Muoman inatoka kijiji gani. Kwa njia ya electronic inawezekana, kwa sababu mfumo uliotengenezwa una trace kutoka kwa mfugaji mwenyewe, kijiji ama kitongoji anachotoka, kata ama wilaya na mkoa, na hata akimuuza bado anaweza tukafuatilia kwa urahisi. Lakini pia tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ng'ombe wetu wanaogeshwa, wanapata dawa inavyostahili. Ndio maana serikali kwa mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu tunapanga kujenga majosho kwenye kila kijiji ambacho kina ng'ombe. Majosho kulingana na wataalamu wetu yanazuia magonjwa ya mifugo kwa 95%. Kama mfugaji anaogesha mifugo yake vizuri, 95% yule ng'ombe hatapata, au mbuzi au kondoo hatapata maradhi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na naamini tutaenda vizuri. Labda kwa kifupi niseme hicho. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ndaki, na sasa namkaribisha Profesa Kahyarara. Najua ulikuwa na umepigwa maswali kadhaa. Karibu sana.
Asante, nimepata maswali kama manne matano hivi, lakini la kwanza ilikuwa bandari ya Bagamoyo kwamba changamoto ni nini? Kwa kweli changamoto hakuna, naweza kusema, ila process ndio imechukua muda mrefu kuangalia maslahi ya taifa, ukubwa wa ule mradi na mahitaji yake. Kwa kifupi, mengine hajafika muda wa kuyazungumza, tutayazungumza, lakini nia ya serikali kujenga bandari ipo, nia ya wawekezaji kuwekeza katika bandari ipo. Kwa hiyo ni mchakato unaoendelea, utafika mahala tutasema, lakini tunakwenda vizuri. Swali la ulinganifu, tumesema export zimefika 10.2 plus billions. Swali lilikuwa ni kutoka wapi? Kwa wastani mauzo yetu ya nje ilikuwa na range kwenye kuanzia bilioni 8, no, 7 8 7 8 hapo. Kwa hiyo kufika bilioni 10 kwetu sisi tunadhani is a big news ya kushangilia. Inaweza ikawa sio Royal Tour peke yake, ni vitu vingi vinachangia mauzo ya nje, lakini faida kubwa tutakayoipata katika kuongeza utalii itakuwa ni kuongeza zaidi mauzo yetu ya nje. Kama mnavyofahamu, mkisoma Vision 2025 tulisema by 2025 at least export zifikishe 30% ya GDP. Kwa hiyo spidi tunayoiona sasa hivi inawezekana kabisa hata tukavuka hiyo 30% ya GDP kama mauzo ya nje, kama exports. Lakini hiyo maana yake nini? Kwanza inaturelieve kwenye deni la taifa. Nadhani mnafahamu kwamba deni la taifa linakuwa weighed either against GDP au against exports zetu. Kwa hiyo kama tunaongeza sana exports, tunapunguza makali ya deni la taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeona tukizungumze, lakini hizi economic diplomacy ambazo Mheshimiwa Rais anashiriki katika kuzi champion na hizi ziara tunadhani zinaongeza sana utekelezaji wa mipango yetu ya kiuchumi. Kwa mfano hata hawa Oman sasa hivi wawekezaji wao wengi wamefika. Juzi walikuwa wanazungumzia uwekezaji katika fish industry ambayo kwa muda mrefu tumekosa wawekezaji very serious. Lakini tuna wawekezaji very serious wanafikiria fish farming kwamba wawekeze katika kufuga samaki na kuprocess na kuuza. Na walikuwa wanatupa mifano kwamba nchi nyingi hivi sasa wameacha kuvua, wanafuga then wanauza. Kwa hiyo tunaona ni eneo ambalo tayari tuna wawekezaji serious na hawa watasaidia katika kuongeza mauzo ya nje. Figa nyingine ya ulinganifu ilikuwa ni uwekezaji kwamba tumefika 9 billion USD kutoka wapi? Kwa wastani uwekezaji wa nchi yetu kwa mwaka huwa ni bilioni 1 downwards, wakati mwingine dola milioni 700 kadhaa up to 1 billion USD kwa mwaka mmoja. Sasa hizi ni figa za mwaka mmoja plus, maana tumeanzia mwezi March, tulikuwa tunaangalia six phase government ambapo Mheshimiwa Rais alisema sasa anaifungua nchi. Tunajaribu kuangalia kilichotokea ni nini. Kwa hiyo hizi figa unaongeza kidogo miezi kama miwili mitatu kuanzia March 2021 mpaka jana June 2025. Ndio tunapata hiyo figa ya 9 billion US dollars. Kwa kigezo chochote hiyo figa ni kubwa sana, uwekezaji umepanda sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kugeji kwamba matokeo ya ziara hizi ni nini, matokeo ya kufungua nchi ni nini. Ni figa hiyo ni kubwa, na ukiangalia katika region itakuwa na namba kubwa sana. Huwa wana rekodi kila mwaka wenzetu wa UNCTAD, ni mashirika ya kimataifa. Tutaona katika Afrika tutakuwa tumesimama wapi, lakini nina uhakika tutakuwa tumepanda sana katika kuvutia uwekezaji. Swali ilikuwa ni tuna mikakati gani baada ya mahoteli kufungwa yasifungwe tena. Ni kweli kulikuwa na sababu za COVID na sababu nyingine ambazo sio za COVID. Tumekaa na wenye mahoteli na bahati nzuri kikao kilichopita cha ile baraza la biashara TNBC ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais. Swala hili lilijitokeza na maagizo yakatoka pale kwa baadhi ya makatibu wakuu kuhakikisha kwamba wanafuatilia zile changamoto ambazo zinakabili wafanyabiashara ikiwemo specific sekta ya utalii. Kwa hiyo tuna uhakika na hivi sasa tuna mtindo wa kufanya kazi pamoja. Tuna private sector, tuna mawizara, kuna wawakilishi wa wenye mahoteli na wafanyabiashara wote hawa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo tunafuatilia kwa pamoja. Tuna imani hata ikitokea mitikisiko waweze kuwa wanaendelea. Kuna baadhi ya vitu hawakuendelea kwa sababu ya vikwazo ambavyo wamevizungumza. Kwa kweli tutaviangalia.
Kulikuwa na swali la mwekezaji mkubwa kwamba anawekeza wapi, nadhani litokea hapa. Huyu mwekezaji kwa kweli ana mahoteli mengi, ni brands kubwa kubwa, ma Marriott yale na manini, na kuna maeneo ambayo tayari amekwisha earmark. Kwa mfano Serengeti, Ngorongoro, sijafika kwenye specific areas, lakini tayari pepa zake nimeziona zilipita ofisini. Zanzibar, Arusha na Mwanza. Katika hapa ameshafikia level ya kuanza mazungumzo na TIC. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao tayari karibu anapewa hizo sites za uwekezaji. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba katika wiki chache zijazo huyu mwekezaji naye atatuongezea hii rekodi ya 9 billion. Huyu haijasomeka, ile 9 billion haijasomeka mpaka atakapopata cheti cha TIC, atakuwa recorded katika namba ya wawekezaji tulionao. Kuna swala la kuongeza mafunzo kwamba wanajiuliza wawekezaji wakiingia, biashara zimebadilika. Je, hao wa mahoteli wataleta watu wao au watatumia vijana wetu? Kwa kweli mkakati uliopo hivi sasa, kila mwekezaji anapokuja, haipo kisheria, lakini tuna katika mazungumzo tunamwambia ni lazima a demonstrate ni kwa kiwango gani ataingiza mafunzo kwa wananchi. Lakini bahati nzuri inakwenda vizuri. Kwa mfano katika industrial park ile inayojengwa pale Kibaha, ndani kutakuwa na chuo, anafundisha vijana 10,000 kwa mwaka, whether anawatumia au hatawatumia. Hiyo ni sehemu ya commitment ya mwekezaji. Kwa hiyo hata hawa wa mahoteli ni kitu ambacho tutawaambia. Tayari tuna vyuo, kwa kiwango gani watatusaidia kupata ujuzi mpya katika kusaidia katika mitaala yetu, ni kitu ambacho tutazungumza nao, lakini kweli kabisa tunaona ni lazima kuwa na ile inclusiveness katika mikakati tunayoiweka. Na bahati nzuri wawekezaji wote nao wameshaona ni kitu ambacho kwao hili miradi yao iwe sustainable, wa demonstrate ni kwa kiwango gani wana include local katika mikakati yao. Kwa hiyo nadhani maswali yaliyotoka nimeyajibu inavyotakiwa. Kama haijaeleweka bado tuna nafasi ya kueleweshana, lakini kwa kifupi ni kweli tumeshaangalia katika vigezo vyote, uchumi wetu umepanda sana kwa spidi kubwa. Watu wa TRA hawakuwepo hapa, lakini sisi tunaangalia hata kwenye makusanyo. Kwa mfano tumefika 1.9 trillion kwa mwezi wastani wa makusanyo kutoka kwenye 1.3, 1.4. Kwa hiyo ni viashiria kwamba uchumi mzima sasa unaitika na tunaendelea. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi ningeomba niishie hapa.
Shukran sana Profesa Kahyarara. Kama kuna swali jingine tafadhali unaweza kunyoosha mkono. Naomba utaje jina lako na chombo chako. Dakika naona zinaanza kuyoyoma. Karibu.
Mimi naitwa Henry, niko TBC. Swali langu nalielekeza kwa waziri wa mifugo hapo. Tumeshuhudia jitihada nyingi ambazo serikali inazifanya na kama ambavyo umezungumza kwamba kuna wawekezaji wanakuja kununua mifugo kufuatia Royal Tour, wamehamasika katika hili. Lakini swali langu linakuja, ninaamini kwamba ikipelekwa mifugo kama ilivyo na tukipeleka nyama ambayo tuseme imechakatwa, kuna utofauti. Kwanza huku tutatengeneza ajira na vitu vingine vitajitokeza papo hapo. Sasa tuna machinjio pale ya Vingunguti toka 2019 ila 22 mpaka leo walifanya jaribio tu la kuchinja ng'ombe 8 tu, ilichukua karibia siku nzima. Sasa labda kama serikali mna jitihada gani ya kuhakikisha kwamba yale malengo ya kupeleka nyama badala ya mifugo yanafanikiwa kama malengo ya serikali kupitia machinjio ile, kwa sababu hali ilivyo sasa, sasa hivi wengi wamerudi katika ile machinjio ya zamani ambayo kimsingi sio nzuri.
Asante sana. Na kuhusiana na machinjio ya Vingunguti, machinjio yale ni mali ya serikali, lakini kupitia TAMISEMI, na sisi kazi yetu ni certification kama wizara.
Na sisi tulikuwa tunasubiri TAMISEMI waseme machinjio ile iko tayari, sasa tupeni kibali tuanze kuchinja. Hatujapata usemi kutoka kwao. Kwa hiyo niseme tu kwamba watakapomaliza huo mchakato wa ujenzi na mambo mengine walio nayo, watatuletea wizara, na sisi hatuna kipingamizi chochote kwa vigezo vyetu tulivyo navyo. Tukienda kuvipima na kuona vinakamilika, wataanza kufanya kazi hapo. Lakini tunaongezaje au tunachakata nyama zaidi kuliko mifugo hai? Ni kweli. Kwa sasa tunatembea na miguu yote miwili. Tutauza mifugo yetu ikiwa hai kwa wale watakaohitaji na wale ambao watakidhi masharti na vigezo vya nchi. Lakini kusema ukweli, tunataka kupromoti zaidi kuchakata mazao ya mifugo hapa ndani na kisha tuuze nje. Huo ndio mpango wetu mkubwa, lakini kwa sasa bado tutatembea na vyote viwili, na ndio maana tumesema kuna wawekezaji pia ambao moja ni kampuni ya Al Bashayel itakayokuja kuwekeza hapa ndani ili tuweze kuchakata nyama hapa. Lakini pia wako wawekezaji kutoka Saudia na wawekezaji kutoka mahali pengine watakuja kuwekeza hapa ili wachakate kisha wapeleke nyama kule badala ya kupeleka mifugo hai. Na labda niseme tu kwamba masharti yetu ni tofauti kidogo. Tukitaka kukuruhusu uuze wanyama nje, masharti magumu kidogo na gharama ni kubwa kidogo. Na nia ni hiyo kwamba tusipendelee sana kupeleka wanyama hai, lakini tuhakikishe uwekezaji hapa unatiliwa mkazo na kisha tupeleke mazao ambayo ni ya mwisho, end products. Asante.
Shukran sana Waziri Ndaki. Kabla Waziri Mulamula na Januari kuongea kidogo, ngoja tusikilize maswali. Naombeni tuulize haraka haraka, muda unaisha.
Asante sana. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, natokea ITV. Tumeona juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais katika kuifungua nchi na kuvutia uwekezaji, na serikali imezungumza hapa kwamba kuna wawekezaji wanatarajia kuja kwa ajili ya kufanya uwekezaji, lakini changamoto ambayo inakumba sana sekta ya uwekezaji kwa nchi zinazoendelea ni masuala ya urasimu kwenye upatikanaji wa ardhi, kwenye masuala mbalimbali ambayo yanamsaidia mwekezaji kuweza kuwekeza kwenye taifa husika. Tanzania tumejipangaje katika kuhakikisha kuwa sasa mambo haya mema ambayo yameanzishwa na serikali kuvutia uwekezaji yanakwenda sambamba na mchakato wa haraka wa kuvutia wawekezaji, na wawekezaji wakifika hapa wapewe vibali, ardhi na kadhalika? Lakini la pili katika hilo na sakafia ni kwenye swala zima la muunganiko wa wizara wa hizi sekta ambazo zipo katika masuala mazima ya kumfanikisha mwekezaji aweze kuwekeza. Hilo nalo pia mlitazamaje? Kwa sababu mwisho wa siku juhudi hizi zinahitaji zizae matunda. Wawekezaji wakifika hapa, mchakato uende haraka, tuone matunda yake. Asante sana.
Asante. Mwingine tafadhali.
Asante. Mimi naitwa Ahimidiwe Olotu, natokea Azam TV. Kwenye maeneo ambayo pia nadhani ningehitaji ufafanuzi kidogo ni kwenye eneo la mahusiano ya kimkakati kwenye eneo la mafuta, ambayo pia mojawapo ya maeneo ambayo pia uliagusia. Ili lipoje ambalo kwenye safari na ziara ya rais kule Oman. Lakini eneo lingine kuna eneo la nishati na umeme jadidifu ambalo ni moja ya hati ambazo zilisainiwa. Hizi pengine linaenda kutunufaisha vipi hususan katika kipindi hichi? Kwenye eneo la mafuta tunafahamu pia kumekuwa na changamoto kidogo ya bei kuwa juu. Pengine hili linaenda kutunufaisha vipi taifa letu? Asante.
Shukran sana. Hilo bila shaka ni la Mheshimiwa Januari.
Nafikiri sehemu ya swali langu ameuliza hapa, nilikuwa nataka kufahamu kwenye upande wa nishati, kwa sababu nafahamu Tanzania tuna plani ya kuzalisha megawatts karibu zaidi ya 500 kutokana na umeme ambao utazalishwa kutokana na nishati jadidifu by 2023 nafikiri. Sasa pengine hao makubaliano ambayo mmeyasaini pengine yamo kwenye huu mkakati, wapo ambao watawekeza kwenye renewable energy. Asante.
Asante sana. Yajibiwe sasa. Unataka kuongeza swali la nishati? Haya.
Mimi naitwa Mkisi Junior, natokea Radio Times. Nilikuwa nataka kwenye Wizara ya Kilimo, not Kilimo, Mifugo. Mheshimiwa, umekuwa na majibu mazuri sana kuhusiana na masuala ya upelekaji wa nyama kule Oman, lakini sisikii kuhusiana na masuala ya ngozi. Tumekuwa tuna tatizo kubwa sana kwenye masuala ya usindikaji wa ngozi, na pamoja na Tanzania kutajwa kuwa ni nchi ya pili kwa kuwa na mifugo mingi Afrika, lakini tumekuwa na tatizo kubwa sana jinsi ya kuwasaidia wafugaji wetu kwenye usindikaji wa ngozi. Tunafanyaje sasa pamoja na nyama hizi kuzipeleka kule nje na mifugo hii? Tuna mikakati yoyote ambayo tunayo kama nchi ama kama serikali katika kuwasaidia wafugaji wetu uchakataji wa ngozi kupata fedha kwa nchi lakini pia kwa wafugaji? Asante.
Asante. Kuna mmoja hapa alikuwa anataka kuuliza la nishati, liunganishe kabisa, waziri akijibu anajibu yote kwa pamoja.
Shukran. Kwenye nishati kwa Mheshimiwa Jenerali Makamba, mimi nataka kuuliza kitu kimoja, kufahamu labda status ilivyo. Kwa hiyo hivi muda sio mrefu uliopita shirika lilikuwa linaendeleza kutoa taarifa kuhusiana na uchakavu wa miundombinu uliopo, namna wanavyoendelea kukarabati sasa hivi. Wakati tunajadili huo uwekezaji unaokuja kufanyika kwenye masuala ya nishati, hawa wawekezaji wanaokuja sasa hivi, hali ya uhakika wa nishati tuliona kwa sasa hivi ukoje? Asante.
Shukran sana. Mheshimiwa Januari, karibu.
Asante sana. Moja ya mafanikio ya kazi tunayofanya ni kupata maswali machache kwenye Wizara ya Nishati. Nilikuwa nataka naondoka hapa bila swali, kwa hiyo nilikuwa naona kumbe mambo sio mabaya sana. Na pia maswali yaliyoulizwa ni maswali ambayo sio ya malalamiko. Kwa hiyo mambo yetu yanaenda vizuri kadri siku zinavyoenda. Kuhusu umeme jadidifu na uwekezaji unaohitajika, kwanza niseme makubaliano tuliyo saini pale ni kati ya serikali na serikali, sio kati ya serikali na sekta binafsi au kampuni. Kwa hiyo hakuna eneo mahususi la mradi mahususi uliotajwa kuja kuwekezwa, kwa sababu ni makubaliano ya ushirikiano. Kwa hiyo yapo maeneo kadhaa ya ushirikiano yaliyoorodheshwa pale, kubadilishana uwezo, kujengeana uwezo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hasa kwenye maeneo ya umeme, mafuta na gesi na ujenzi wa uwezo wa wataalam katika sekta hizo, ikiwemo kubadilishana wanafunzi kutoka hapa kwenda kule. Kwa ni mwamvuli mpana wa mahusiano kati ya serikali na serikali, nchi na nchi, lakini kwenye sekta hii ya nishati. Na pia tunalo jukwaa ambalo ni tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, ambapo sasa utekelezaji wa haya masuala kwenye miradi mahususi ndio utafunguliwa. Kwa hilo la jumla limejibu maswali mawili kwa mpigo. Na swala la uchakavu wa miundombinu na uhakika wa upatikanaji wa umeme kwa wawekezaji wanaokuja, mimi nilikuwa nataka niseme kwamba kazi kubwa imefanyika katika mwaka uliopita, na pia iko mipango madhubuti katika mwaka ujao wa fedha ya kurekebisha hali inayopelekea umeme kutopatikana kwa uhakika. Tumetenga shilingi bilioni 500 kwenye budget kwa ajili ya kurekebisha miundombinu tunaita gridi imara. Alafu tumetenga shilingi bilioni 300 nyingine inaitwa gridi mapato, yani kupeleka umeme kule ambapo kwenye miradi inayolipa. Alafu kuna shilingi bilioni nyingine 400 ya vifaa na kwenye eneo la usambazaji. Kwa hiyo tuna kama trilioni 1 na bilioni 200 peke yake kurekebisha miundombinu ya upatikanaji wa umeme katika mwaka ujao wa fedha. Na tuna miradi mbalimbali ya sekta. Yes, hapo hujaweka miradi mikubwa ya transmission ambayo tunatarajia kufanya. Kwa hiyo upatikanaji wa umeme nchini kwa ajili ya uwekezaji huu tunaovutia utaimarika na kuboreka zaidi. Lakini licha hivyo tu, hata kote tunakoenda ikiwemo Oman, pia tumezungumza na wenzetu wa mamlaka ya uwekezaji wa Oman, Oman Investment Authority, na kuwaeleza fursa mbalimbali katika eneo hili la umeme, uzalishaji wa umeme na miundombinu. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa kabisa kwamba tunao uwezo mkubwa wa kutosha wa kuwapatia umeme wa uhakika wawekezaji wanaokuja na wanaovutiwa na hali na mazingira ya biashara yalivyobadilika hapa nchini. Nadhani nimejibu yote. Kuna nyingine nimebakiza? Nadhani yote tumeyaweza. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Januari.
Na labda nieleze tu dogo.
Hamna tabu.
Sisi tuna, na hili ni muhimu kwa sababu linaleta maswali. Kwa nini tunasema? Kwa sababu kumekuwa na maswali kwamba mbona umeme hapa katikati ulikuwa unakatika sana na uko nyuma ulikuwa haukatiki sana. Miundombinu si hiyo hiyo ambayo tunasema ilikuwa haijafanyiwa marekebisho, imechakaa kwa muda mrefu. Tofauti ni moja tu kwamba ukiangalia mahitaji ya umeme hapa nchini, peak demand, sisi tuna mitambo ambayo inaonyesha kila siku, kila saa kiwango cha umeme kinachotumika nchini. Na tangu tumepata uhuru sisi, kiwango cha juu cha matumizi ya umeme hapa nchini ilikuwa ni megawati 1336. Umeme uliowekwa installed capacity ni megawati 1600, 1700, lakini peak demand ni 1336. Sasa ukitazama huwa kuna rekodi ya hiyo imefikiwa lini. Peak demand katika miezi 6 iliyopita imefikiwa mara 4, yani tumevunja rekodi ya peak demand mara 4 mfululizo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nchi, tunaposema nchi imefunguka, sisi tunaifeel kwenye demand ya umeme. Ndo tunapoiona. Wengine mnaona labda mizigo, magari barabarani na maduka, sisi tunaiona kwenye nini? Kwenye demand ya umeme. Na mahitaji yanapoongezeka, miundombinu iliyopo inafanya nini? Inaelemewa, kwa sababu demand kama haijawahi kufikiwa tangu nchi dunia iumbwe. Sawa? Maana ni kwamba shughuli za umeme shughuli za uzalishaji zinaongezeka, biashara zinafunguliwa, uwekezaji unaongezeka. Kwa sasa sisi hatuwezi kuchukia kwa umeme kuhitajika zaidi. Tunachofanya ni kuongeza uzalishaji na kuboresha miundombinu na kufungua maeneo mengine zaidi ambayo yatatumia umeme mwingi zaidi. Na ndio kazi inayofanyika, na ziara kama hizi zinasaidia sana kuwaleta wawekezaji ambao watatumia umeme zaidi na watatupa sababu ya kuwekeza zaidi kwenye uzalishaji lakini na miundombinu. Asanteni.
Shukran sana Waziri Januari. Mheshimiwa Ndaki, Waziri wa Mifugo, kulikuwa na swali moja uliulizwa. Karibu. Naomba tujitahidi sasa hivi kwa kifupi kwa kuwa muda umetupa mkono.
Asante. Nashukuru kwa swali la ngozi. Mkakati wa serikali moja ni kupandisha hadhi ya ngozi yetu hapa nchini. Ngozi yetu haina ubora unaotakiwa kiasi kwamba ngozi inayozalishwa hapa ndani asilimia 90 nadhani na 8 sio bora. Kwa hiyo unaweza kuona ni 2% tu ndio ngozi bora, na ndio inayotumika kwenye viwanda vya Morogoro pale na kiwanda chetu kule Karanga kule Moshi na viwanda vingine vidogo vidogo. Sasa mkakati ni nini ili kufanya ngozi iwe bora? Moja Nimesema hapo mwanzo tunatambua, tunasajili na kufuatilia ng'ombe wetu kwa njia ya hereni. Badala ya kuwapiga chapa, zamani tulikuwa tunapiga chapa kwenye paja au sehemu nyingine. Ukipiga hiyo alama, ngozi inaharibika. Kwa hiyo tunaondoka huko ili ngozi pia iwe salama. Lakini la pili tunalofanya sisi ngazi ya wizara, tunafundisha wachuna ngozi, ingawa sio kwa skeli ya juu sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwaka huu, mwaka ujao tumeongezwa fedha kwenye mifugo na uvuvi, kwa hiyo tutaongeza spidi yetu ya kufundisha wachunaji wa ngozi na kuwanunulia visu vinavyofaa kwa ajili ya kuchuna ngozi vizuri. Hivi karibuni kumeibuka soko la ngozi, iwe nzuri au mbaya, kule Nigeria na Ghana, na wanunuzi wengi wa ngozi wananunua ngozi hiyo hapa nchini na kuipeleka kule. Kule ngozi inatumika kama kitoweo. Sasa hatutaki kutegemea soko hilo ambalo hatuna uhakika limeibuka na litaisha lini. Lakini hiyo ndiyo mikakati ya serikali. Mkurugenzi Dr. Hosea ana nyongeza kidogo juu ya swala la ngozi. Asante.
Karibu sana Dr. Hosea, na ukitaka kuongezea kuhusiana na elimu pia.
Yeah, asante Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa waandishi wa habari. Mi naomba niongeze kidogo kwenye swala la mafunzo kwenye matumizi ya ngozi. Waheshimiwa waandishi wa habari, pale Mwanza tuna chuo ambacho ni tawi la chuo cha DIT, Dar es Salaam Institute of Technology pale Mwanza. Hiki ni chuo chetu wizarani pale, na tunaomba mtusaidie kutangaza watu waende pale. Mtu aliyemaliza form 4 akiingia chuoni ndani ya wiki 12 anakuwa amefundishwa kuanzia kwenye ngozi inatoka kwenye ng'ombe mpaka mkanda au viatu, wiki 12 tu. Entry qualification form 4. Kwa hiyo naomba niongeze hicho, ni chuo ambacho kimekuwepo pale kwa muda na sasa hivi kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tunaenda tukipanua, tunakipanua kiwe kikubwa zaidi, kilazi wengi zaidi. Ni chuo bora na kinafundisha katika middle level diploma pamoja na certificate pamoja na bachelor. Mheshimiwa waandishi wa habari, naomba niongeze tena kidogo kwenye mafunzo kwenye swala ambalo lilijibiwa na Profesa Kahyarara. Training ni kitu cha muhimu sana na kinasimamiwa sana vizuri na wizara yetu. Katika ngazi ya kati na ngazi ya juu tumejipanga na sisi kuboresha mafunzo katika ngazi za utalii. Kuanzia wale wanaotandika vitanda katika mahoteli, tunayo vyuo vyetu vya VETA ambavyo tumejenga vingi, tumeboresha vingi. Kuna mafunzo tunaita, ni aina ya mafunzo tunaita uwanagenzi, apprenticeship. Kuna wengi, hata nikitoka hapa sasa hivi tunakwenda kuongelea kuhusu hizo program. Kabla hawajamaliza wanapata nafasi ya kwenda kutandika vitanda, kupika katika hoteli zetu. Tumeanza kwa kiwango cha chini, lakini na sisi tunataka tuchangie katika hao ongezeko hilo kubwa la wageni kuanzia ngazi ya kati, vyuo vya VETA na hata vyuo vikuu vyetu kama chuo kikuu cha Sokoine, chuo kikuu na vyuo vikuu vingine. Asante, naomba niongeze tu hayo machache.
Shukran sana. Ni Dr. Kennedy Hosea huyo, kamishna wa elimu ya juu. Profesa Kahyarara, ulikuwa na swali nalo uliulizwa kuhusiana na ardhi.
Asante. Maswali yalikuwa mawili, moja ardhi, lingine ndio swala la urasimu, lakini yanafanana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais katika awamu hii amefanya kazi kubwa ya kuondoa urasimu katika uwekezaji, na mnakumbuka hotuba yake ya kwanza alizungumza kabisa kwamba anataka kuondoa hizo hurdles ambazo zinakabili wawekezaji. Kituo chetu tangu kianzishe kilikuwa hakina call center, lakini hivi sasa TIC pale kuna call center, mwekezaji anaweza akapiga simu na akahudumiwa. Lakini hatua nyingine kubwa zaidi ambayo imechukuliwa, kuna wenzetu wa Trademark East Africa wametusaidia kutengeneza mfumo ambapo maombi yote sasa badala ya watu kutumia papers watakuwa wanatumia electronic, inaitwa Tanzania Electronic Single Window for Investment. Mfumo huu umeshakamilika, imebaki hatua chache sana kuanza kutumika rasmi, lakini kwa ndani unatumika, wataalamu wanaotesti kuhakikisha kwamba hautaleta mushkeli, kwa sababu unaingilia takwimu katika zile sensitive institutions katika app moja, lakini testi zote zimekwisha fanyika.
Pale ndani ya kituo cha TIC kuna taasisi kama 12 wanasema one stop shop center. Sasa badala ya kukutana na watu utakuwa unawakuta katika app yako, hata ukifungua ile kwenye smartphone utaweza kuingia BRELA, utaweza kuingia NIDA, utaweza kuingia kila sehemu. Kwa hiyo hiyo tuna uhakika ndio solution pekee ya kuondoa urasimu katika uwekezaji. Kisha kamilika hiyo ni swala la kuweka information sasa, kwamba mwekezaji badala ya kukutana na watu wengine wanaitwa vishoka, wengine sijui wanaitwa nani, akishapata ile address, vitu vingi ataweza kufanya mwenyewe. Kwa asilimia mpaka 90 ya vitu vyote anafanya mwenyewe bila kuonana na watu. Swali linalohusiana hapa ni swala la ardhi, na yenyewe ni changamoto kubwa. Wanapataje access to land? Ina sababu zake. Moja ni urasimu, lakini nyingine ni ile barrier ya mfumo tuliokuwa nao, kwa sababu ardhi iko Wizara ya Ardhi, TIC na wanaingia na taasisi nyingine zinaingia. Lakini bahati nzuri katika mageuzi tuliyofanya ya kiuchumi, World Bank wametupick kati ya nchi za kusaidia zaidi katika eneo hili, na nikiri katika ule mradi wetu wa Blueprint hivi sasa ni kama na wenyewe wako ready kusupport, lakini tayari kuna fedha za kutosha zimetengwa na EU kuhakikisha tuna mfumo mzuri wa Land Bank ambayo imefanyiwa tathmini ya kina, na hivi sasa ninapozungumza watu wapo kwenye field wanachukua zile GPS coordinates katika kila ardhi ambayo inatumika kwa ajili ya uwekezaji, wanaingiza kwenye ramani moja. Mwekezaji kokote alipo akisema hapa ni Kilosa, itamuonyesha ardhi zilizoko pale, ina ukubwa gani, kama imevamiwa, mwenyewe ni nani. Kwa hiyo tuna uhakika ikishakamilika hii itaunganishwa katika ile electronic single window for investment, na vitu vyote ndani ya mwaka ujao wa fedha vitakuwa vimekamilika. Lakini kitu kingine nitaka nizungumzie kwenye urasimu ni utekelezaji wa blueprint. Blueprint imekuwa ikizungumzwa kwa sababu ya jina tu blueprint, lakini maana yake ni maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji. Kazi kubwa imefanyika mpaka sasa hivi. Na hata tunapozungumza hivi sasa tumetoka Dodoma, katika bunge hili sheria 19 zinabadilishwa. Yote ni kuondoa urasimu, kuondoa mwingiliano na kupunguza gharama za ufanyaji kazi pamoja vile vile na biashara. Unakwenda kwenye duka unakuta mtu ana zile nini posters, hiki kitambulisho cha NIDA cha watu fulani, vile vingi vitaondoka kwa kuondoa urasimu katika kisheria. Kwa hiyo katika awamu ya 6 mpaka sasa hivi sheria zaidi ya 24 zimebadilishwa, 19 zinaongezeka, miundo ya taasisi 57 imebadilishwa, mingine itabadilishwa katika lengo la kuondoa huo urasimu. Lakini niseme kwa hivi sasa kuna historia kwamba tulikuwa na urasimu, lakini unaendelea kupungua. Lakini matokeo yake tunayapima vipi? Ni zile takwimu tulizozungumza za uwekezaji, uwekezaji unaongezeka. Kwa kifupi nataka nizungumze haya, lakini kuna mengi yanaendelea. Asante sana.
Shukran. Shukran sana Profesa Kahyarara, ni katibu mkuu huyo Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Sasa ningependa kumkaribisha Balozi Mulamula kwa maneno mawili matatu kuhusiana na ziara.
Sijui nitahitaji hiyo. Nadhani mnanisikia hata kama hamnioni. Habari za mchana. Naona mkuu wangu wa mawasiliano ananiambia nitafute hiyo kitu au kuna muda nisogezee unione. Waziri Januari, Waziri Ndaki hawahitaji. Ehe, sasa tunaonana. Habari za mchana. Mimi nimeomba tu niongee neno moja kubwa zaidi, ni kutoa shukrani. Maana katika diplomasia tunachojua zaidi ni kushukuru na kushukuru na kushukuru tena. Nimshukuru Bi Zuhura Yunus, mkurugenzi mkuu wa mawasiliano Ikulu, kwa kutukutanisha tena leo kuweza kuwapa habari ya jambo. Kwa hiyo mimi niwashukuru waandishi wa habari wote kwa kuweza kushiriki, lakini pia niwashukuru mawaziri wenzangu pamoja na watendaji wakuu waliweza kushiriki leo. Kwa hiyo moja kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje nishukuru. Lakini ya pili, kama utaniruhusu, mliuliza maswali ambayo of course yalikuwa yanalenga sekta moja au mbili, lakini mimi nataka kuhakikisha kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ni wizara mtambuka.
Tumejipangaje? Niseme katika masuala yale ambayo mmeuliza, kwa mfano ya nyama, ngozi, balozi zetu zimejipanga. Na Mheshimiwa Ndaki tulienda wote Saudia, lakini kutokana na juhudi za balozi wetu Mwadini kuhakikisha kwamba ili soko la nyama tunalipata tena. Lakini pia nina balozi wangu hapa Mgaza ambaye ndio wanashughulikia Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ziara zote mnazosikia Oman, ilikuwa Dubai na wapi, tuna mabalozi wetu wamejipanga. Lakini sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje katika kutekeleza diplomasia ya uchumi hatuwezi kufanikisha kama hatupati ushirikiano wa sekta hizi. Na Mheshimiwa Rais anasisitiza serikali ni moja. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa wote kwa pamoja, lakini najua mtakuwa na maswala pengine, maswali mengine tuulizeni, balozi zetu zitumieni kikamilifu. Na tuna idara, mimi naita idara ya mawasiliano ya serikali, tuonekane, tusikike. Kwa hiyo mimi naomba nitumie nafasi hii vizuri kuwakaribisha tena kesho, tuna jambo. Kesho tungependa mjumuike na sisi katika kuwapa taarifa ya matokeo ya mkutano wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Madola ambao umemalizika hivi karibuni mjini Kigali, Rwanda. Kwa hiyo napo kuna mambo naomba tujumuike wote kesho. Karibuni sana. Asante sana kwa fursa. Asante.
Asante sana balozi. Kesho saa ngapi?
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Ah, okay. Pale kwetu JNICC saa 5 asubuhi. Karibuni sana. Asanteni.
Asante sana Balozi Mulamula, na nadhani hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu hii. Nashukuru sana viongozi mliokuja, wakurugenzi, makatibu wakuu, mawaziri na bila kusahau waandishi wa habari. Nashukuru sana na karibuni tena. Asante. Samahani, nimesahau kuna vitafuno hapo nje. Karibuni. Karibuni.
Mama, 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 mama Samia mama.
Ni mwanamke shujaa uliyekusudiwa na Mungu. Rais Samia ni mwanamke shujaa, wa Tanzania tunakuamini. Rais Samia ni mwanamke shujaa, najua utatuvusha salama. Rais Samia ni mwanamke shujaa, kazi itaenda mbele. Tuna imani nawe, nawe, kazi iende mbele, mbele. Tuna imani nawe, nawe, kazi isonge mbele, mbele.
Hakika Mungu ana mipango yake, katoka Superman kaja Superwoman, woman. Naiona Tanzania mpya, nchi mpya, uchumi wakati mbele kwa mbele tusonge. Naiona Tanzania mpya, nchi mpya, uchumi wakati mbele kwa mbele tusonge.
Mama Samia, mama,
Tuna imani nawe,